Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza kabisa tafadhali subscribe na turn on notification. Yes, Dvoice kupitia kurasa wake wa Instagram ametangaza balaa zito kabisa. Ametangaza kuachia ngoma yake mpya kabisa. Amesema anaachia ngoma ambayo sasa itakuwa na inahusu wale ambao wameachika katika mahusiano au wameachwa. Ikiwa ni siku kadhaa tangu Dvoice pamoja na Mbosso waweze kuachia wimbo wao pamoja ambao unaitwa Tunapendana, na pale YouTube mpaka sasa una zaidi ya views 182,000 mpaka sasa. Inaonekana ni wimbo ambao una mapokezi makubwa sana katika mtandao ya kijamii, hasa katika upande wa YouTube wamepokea kwa ukubwa kinoma noma. So ni wimbo ambao umekuwa una mahadhi ya Bongo Flava OG kabisa. Ukiangalia melody pamoja na verse ambazo zimetumika mle utagundua kuwa ni nyimbo ambayo inapendwa sana hapa nchini Tanzania. Na ukizungumzia Dvoice ni msanii wa mwisho kusainiwa katika record label ya Wasafi Classic Baby. Lebo ya Wasafi ni lebo kubwa sana hapa barani Afrika. So kwa bara la Afrika inaweza ikashikilia nafasi ya tatu. Ukisema utaje lebo ambazo zinafanya vizuri hapa barani Afrika, basi huwezi kukosa lebo ya WCB. Yes, lakini pia Zuchu naye jana pia ameachia video ya Antena nayo inafanya vizuri sana. So inaonekana this time around Wasafi wameamua kuliteka soko la mziki la hapa nchini Tanzania, maana kila msanii wa Wasafi anakuwa anaachia kazi back to back. Tusubirie pia kuiona kazi ya Mbosso ambayo inaweza kutoka hivi karibuni. So inaonekana timu ya WCB kuelekea mwisho wa mwaka wameamua kuachia ngoma nyingi sana ambazo zilikuwa zinapangwa zitoke mwaka huu, lazima waziachie. That's why wanaona kama wako moto kweli kweli, kila msanii anatangaza kuachia ngoma yake mpya, lakini hatujajua kwa upande wa Lava Lava huenda naye akaachia ngoma yake this time, lakini pia Diamond Platnumz pia ndani ya mwaka huu, mwishoni wa mwaka huu alitangaza kuwa ataachia ngoma yake. So WCB kiufupi wamepania sana mwishoni wa mwaka huu waweze kuachia kazi tofauti tofauti. Na hii ni KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na utano notification. Lakini kitu cha pili kabisa ambacho nataka ufanye ni kushusha comment yako sehemu ya comment section. Lakini kitu cha tatu ulike, na kitu cha nne ushare video hii. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time kwenye masuala ya burudani, michezo pamoja na siasa.